Nchi zingine za Ulaya unakuta kwenye bodi ya wakurugenzi huwezi kufanya maamuzi kama huna 2/3 ya wawakilishi wa wafanyakazi, tofauti na hapa bodi ya watu 9 wawakilishi wa wafanyakazi wako wawili, wakienda kufanya maamuzi wanamezwa. Maamuzi yanafanywa na serikali na sio wao, na inawezekana hata hao wawili ambao wapo aidha wameteuliwa kwa ajili ya kulinda maslahi ya serikali. Sasa hatuwezi kuvumilia mambo kama haya kabisa, hatuwezi kuvumilia. Lakini kuna mambo ya kujiuliza. Hivi huu mchakato kwa nini umekuwa na malalamiko mengi? Kwa mujibu wa sheria na taratibu za utumishi wa umma, ukitaka kufanya mabadiliko makubwa ya kisera na sheria, lazima kabla sheria haijapita bungeni ipite kwenye vikao vikuu vitatu, wenyewe wanaita utatu mtakatifu, kwa sababu huko kunawaunganisha serikali, waajiri na waajiriwa. Mosi, lazima mchakato upite kwenye baraza la watumishi wa umma. Pili, lazima mchakato upite kwenye Public Service Joint Staff Council. Tatu, lazima ipite kwenye Labor, Economic and Social Council. Huku kote hakujapita, waziri atuambie ulipitia wapi? Na juzi tumewasikia CWT na TUCTA wamesema hawajashirikishwa. Kabla sisi kina Esther BULAYA haijatufikia bungeni, hakukupita huku, watuambie umepitia wapi mchakato. Kakiuka taratibu, hawakuwa na nia njema, ndio maana walifanya hivi bila kuwashirikisha wahusika. Haya ndio ambayo nimeona pia niwaambie. Nilisema mwanzo kanyamaza, atoke mbele aseme yalipita wapi. Huku hakukupita huku ambako kuna wajumuisha watu niliowasema, waajiri, waajiriwa na serikali yenyewe. Huko kwenye huo mchakato haujapita. Vyama vya wafanyakazi vimesema havikushirikishwa, maoni yayo hayakuzingatiwa. Lakini kwa sababu wamevimba kichwa, wanadhania zile pesa zao, pesa sio zenu. Nyinyi ni wasimamizi. Pesa ni za wafanyakazi na wastaafu wa taifa hili. Lakini mkurugenzi wa SSRA hakujibu kwamba hizi trilioni 8 mali za wastaafu wetu ambazo serikali imekopa imelipa shilingi ngapi mpaka sasa. Matokeo yake anakuja na takwimu, tumewekeza trilioni 11, mifuko iko kwenye hali nzuri, na mpaka sasa hivi tumetumia trilioni 1.1 kulipa wastaafu. Nadhani mnaona, yani ni mbingu na ardhi. Pesa zilizowekezwa kwenye miradi ambayo mstaafu mtu mfanyakazi wa taifa hili hana manufaa nayo ni nyingi kuliko pesa ambazo zimetumika kulipa wastaafu. Tangu nimesimama kuzungumza hapa, nimekutana na wastaafu zaidi ya 300 wakiwa na malalamiko lukuki. Wengine hawajalipwa tangu mwaka jana, wengine wana mwaka na nusu hawajalipwa, wengine wana miezi 6, wengine wana miezi 3. Hizo hela ziko wapi? Kwa nini msiwalipe? Ziko wapi? Ndio maana tunasema mlienda kuwekeza kwenye miradi isiyolipa, na hizo hela hazina manufaa, hiyo miradi haina manufaa na mtumishi wa taifa hili. Na mmoja wa mzee amekuja analia, kaniletea document hapa, hizi hapa. Amestaafu na mwezi wa 3 hajalipwa. Lakini mbaya zaidi, Michango yake haijarekodiwa. Na humu ameandika barua ya kulalamika SSRA. Akanushe. SSRA wameandikiwa barua. Mzee wa watu wamechanganyikiwa. Sasa imagine michango mingine haijarekodiwa. Hapo hapo unaambiwa mbali ya kwamba ile sheria ilikuwa mbovu, ilikuwa inampa asilimia 50 kwa mkupuo, inaenda kuwa asilimia 25. Leo hii mwalimu wa grade A